Ile hali ya kuitikia watu bila ya kuzingatia uwezo ulionao, wakati ulionao na ujuzi ulionao. Wewe umekuwa yes man kwa kila jambo, na baadaye yale mambo ambayo umeahidi kufanya yanakushinda kuyafanya. Sasa unaanza kujilaumu wewe na unaanza kulaumiwa na watu wengine, kwa sababu inna ahada kana mas'ula, ahadi ni deni. Umeitoa ukijua kwamba hili jambo ni zito kuliko uwezo wangu, hili jambo ni kubwa kuliko ujuzi wangu, hili jambo sina elimu nalo, lakini wewe kutaka kuridhisha watu ukawa mwepesi wa kukubali mambo bila kuzingatia kama utaweza kutekeleza ama hutaweza kutekeleza. Wasiwasi unaanza na stress inaanza.